Rais Dr. John Magufuli amebariki ujenzi wa msikiti uliosimama kwa muda mkoani Rukwa kutokana na kuwepo kutoelewana baina ya uongozi wa mkoa na viongozi wa Kiislamu, huku pia akiomba ridhaa ya waumini hao wa dini ya Kiislamu kumpa fursa ya kuweka jiwe la msingi ama kuzindua msikiti huo. Agizo hilo limetolewa kupitia mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo, ambaye amesema baada ya kuzungumza na mkuu wa nchi ameagizwa kuruhusu ujenzi wa msikiti huo uendelee, huku uongozi wa mkoa ukitoa shilingi milioni 5.7 kusaidia ujenzi. Tupate taarifa zaidi.
Agizo la Rais Magufuli linakuja baada ya uwepo wa mvutano baina ya waumini wa dini ya Kiislamu na uongozi wa mkoa wa Rukwa kutokana na kusigana juu ya hatima ya ujenzi wa msikiti. Lakini agizo la Rais Magufuli linaonekana kutuliza hofu iliyoibuka, na kwenye agizo hilo amemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga kuhakikisha vikwazo vyote vinaondolewa na msikiti huo upatiwe hati. Mkuu wa mkoa wa Gambo ambaye alituhumiwa vikali akajumuika na waumini wa Kiislamu waliotangaza kutoshirikiana naye hapo awali, na hapa akawasilisha ujumbe wa rais.
Tumekuja kwa ajili ya kuleta maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais ambayo ndio maamuzi yake. La kwanza, Mheshimiwa Rais ameniagiza niseme yafuatayo kwamba ametoa
Takbir.
kibali cha kuendelea kujenga msikiti huu hadi umalizike.
Takbir.
Ameafikiria mambo mengi sana mpaka kuja kufikia maamuzi haya, na ili alete mustakabali wa maridhiano, ilete amani, ilete utulivu, ilete mshikamano, ilete maelewano, ilete umoja.
Shehe wa mkoa wa Rukwa Rashid Akilimali akatumia nafasi hii kupongeza uamuzi uliochukuliwa na Rais Magufuli na kisha akakubali ombi la yeye kuja kuweka jiwe la msingi.
Kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Rukwa, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa John Magufuli. Nimeamini kama alivyojisemea mwenyewe kwamba yeye ni msikivu, na yeye anatuomba kila siku tumuombee dua. Tunamwombea wapi? Sokoni au barabarani? Tunamwombea mahali kama hapa. Na sisi Mheshimiwa, mwisho wa hotuba yetu kila Ijumaa tuna dua huwa tunaiomba: E Mola wetu, linda amani ya nchi yetu na uwalinde viongozi wetu.
Uongozi wa mkoa wa Rukwa uliojumuisha kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Sumbawanga pamoja na kaimu kamishna wa ardhi nyanda za juu kusini.